Yesu asifiwe sana. Karibuni sana kwenye ibada yetu ya asubuhi, ibada ya siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu, tukiongozwa na kichwa kinachosema tuenende kwa hekima. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tushirikiane kusoma ile Zaburi ya 119 tukianzia na ule mstari wa 33 tutaishia ule mstari wa 40. Zaburi yetu ya siku ni ile ya 119, tukianzia ule mstari wa 33 tutaishia ule mstari wa 40. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi yetu 119 mstari wa 33 mpaka ule wa 40. Neno la Mungu linasema: Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitashika hata mwisho. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Uniongoze macho yangu nisitazame visivyofaa, unionyeshe katika njia yako. Uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Amen. Basi tungali tumesimama, nikaribishe praise kwa ufupi, tumwabudu Mungu tunapokwenda kuanza ibada hii. Karibu praise.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Asante Bwana kwa neema yako hii ambayo umetupa watoto wako kuiona asubuhi njema. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa Mungu watu tulilala kama wafu, lakini Mungu umetupa neema tena kuiona siku hii. E Mungu, tunakushukuru wewe pekee. Na wakati huu na saa hii, Bwana, watoto wako tumejinyenyekeza mbele ya madhabahu yako takatifu, ili Mungu tupate kukuabudu wewe na kukusifu wewe na kusikia neno lako takatifu. E Bwana, tunaomba ukatujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kukuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tungali tumesimama, tufungue vitabu vyetu ule ukurasa wa 250 kwa vitabu vidogo, na wale walio na vitabu vikubwa watafungua ule ukurasa wa 332. 250 kwa kitabu kidogo, na wale wanaotumia vitabu vikubwa watafungua ule ukurasa wa 332. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi katika ile sehemu ya tatu. Sote kwa pamoja tukisema, E Bwana, mimi ni mtu au Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kwa wewe nitahesabu maovu. E Bwana, nani angelisimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Kwa hiyo, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana najijua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. E Bwana, unirehemu. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake pekee atufie msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili yake atusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa.
Antifoni na Zaburi ni ule ukurasa wa 290 kwa kitabu kidogo, na kitabu kikubwa ni ukurasa ule wa 391. 290 kwa kitabu kidogo na mia. Mungu wetu sisi ni kimbilio Nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunaomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaomba wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Twakusifu, twakuhimidi, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Mfalme wa mbinguni. E Bwana pekee Yesu Kristo, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wewe uchukuaye dhambi ya ulimwengu, wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako uliye juu, pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi.
Ni wasaa wa
Kumgeukia jirani yako aliye kushoto, kulia, mbele na nyuma, ukimtakia amani ya Bwana, tukiimba wimbo unaosema mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na tusikie aya ya siku inavyosema katika siku ya leo. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Na tuombe. Mfalme wa milele, Bwana wa mabwana, uliyetuita katika Injili ili sisi tuwe watu wako wenye kurithi ahadi zako, twakusihi utujalie kufahamu mapenzi yako ya wokovu, ili tuyatambue mambo yanayotuhusu amani yetu kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili linalotoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu, ule mlango wa 12 na mstari tukianzia ule wa 44. Karibu msomaji wetu. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ule mlango wa 12 tukianzia pale kwenye mstari wa 44, na msomaji wetu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Natangulia kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 44 hadi 48. Maandiko ya Mungu yanasema hivi: Kweli nawaambia, ataweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana wangu akawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume na kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua. Atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake, asiyeweka tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. 48. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyu vitakuwa vingi. Naye waliomwekea amana vitu vingi, kwake huyo watakata na zaidi. Hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haliwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani Sisi na Wakristo wote ulimwenguni ile imani ya mitume tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Wakristo tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wakati huu ni wakati wa kujiandaa kwenda kwenye matoleo, lakini kabla hatujaingia kwenye matoleo, nitaomba kwaya moja itaimba na baada ya hapo tutaongozwa na utaratibu utakaotuongoza kwenye matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wasimamishe sasa kwaya ya Maranatha, mtakuwa mnaimba na baada ya hapo tutakwenda kwenye utaratibu wa matoleo. Karibu kwaya ya Maranatha. Sadaka maalum ikiwa ni zaka ambayo tutatoa pale baadaye, lakini wakati huu tutakuwa tunatoa sadaka yetu ile ya ahadi. Hapo mwanzoni tutatoa ahadi, na tunapojiandaa kwenda kutoa sadaka hii sasa, nitawainua tena praise team tumwabudu Mungu kwa ufupi, watu wanapojiandaa kwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda katika maisha yao, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka nyingi ambazo ameachilia kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kila mmoja anaposogea madhabahuni pa Mungu, mwabudu Mungu kwanza, na baada ya hapo tutakwenda kumtolea Mungu sadaka yetu ya ahadi, lakini baadaye tutakuwa na sadaka ya zaka ambayo ni sadaka yetu maalumu kwa siku ya leo. Karibu praise team na Wakristo wote kwa pamoja tusimame na tumwabudu Mungu.
Unaishi milele, mfalme wetu wa amani, uliyekuwepo na utaendelea kuwepo kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakushukuru Jehova Mtakatifu, Mungu wa majeshi. E Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu mwingine ambao umetupa nafasi watoto wako kuisogelea madhabahu yako kwa sadaka. Tunakushukuru Mungu kwa baraka ambazo umeziachilia kwenye maisha yetu. Tunasema asante Mungu wetu, tumeuona mkono wako ukishughulika na maisha yetu.
Kwa kibali kila kitu anachokifanya kwa mikono yake Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru wewe peke yako. Wema wako Mungu kama Yesu. Bwana Yesu, tunakualika sasa wakati huu na saa hii, mguse kila mmoja anayekaribia madhabahu yako kwa sadaka, hata yule ambaye Mungu amekosa, ukamkumbuka neema ya kuwa uzima na afya, naye akapate nafasi ya kukushukuru wewe peke yako, e Bwana, kwa uzima na afya ambao Mungu umeachilia kwenye maisha yake. Baba, katika jina lako tunakushukuru katika mengi. E Mungu, ni mengi tunayoweza kusema tukusogezea wewe kukushukuru. Tunakushukuru kwa uzima, tunakushukuru kwa afya, tunakushukuru hata kwa baraka ulizoziachilia kwenye kazi zetu. E Mungu, wengine tunakushukuru kwa kuwa Mungu ulikuwa pamoja nasi katika vyombo vya usafiri. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetunusuru katika hatari mbalimbali. Tunakushukuru Mungu kwa uzima na afya. E Mungu, tunakushukuru wewe peke yako kwa matendo makuu, kwa kutuokoa. Tunakushukuru Mungu kwa kutubariki. Tunakushukuru Mungu kwa uzima. Tunakushukuru Mungu katika mengi tusiyoweza kuyaeleza mbele zako. Baba, tunaomba uyapokee shukrani zetu mbele ya madhabahu yako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuishie na kuamini, tumeomba haya kupitia jina lako takatifu. Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya neema na utukufu wake. Ongeza tena makofi mengi mengi na vigelegele kwa Yesu. Basi wakati huu tutakuwa tunaendelea kutoa sadaka ya ahadi, na kwaya zetu tutakuwa tunaimba kwa kupokezana, tukianza na kwaya kuu na baadaye Tumikeni mtamalizia. Karibu kwaya kuu wakati huu tunapoendelea kutoa sadaka, lakini baada ya kwaya kuu nitawakaribisha kwaya ya Tumikeni. Karibu.
Wote
Ametuleta tena kwenye ibada hii takatifu. Tumeamka ni wazima na wenye afya, sio kwa sababu tulikula vizuri, tulilala pazuri, ni kwa sababu tu neema ya Mungu ilikuwa pamoja nasi. Haleluya. Kuna watu walikula vizuri, walilala pazuri, na hata nje ya mageti yao kulikuwa na walinzi, lakini kuamka imeshindikana, imeshindikana kabisa. Wewe na mimi tumeamshwa bure, tena wengine mlilala hata na njaa. Kwa hiyo neema, hebu nyosha mkono wako juu mmoja namna hii. Kama Mungu amekupa neema ya kuwa na mikono miwili wakati wengine hawana mikono, nyosha na mkono wa pili, nyosha na mkono wa pili. Lakini kama Mungu amekupa sauti ambayo unaweza ukaipaza kwa ajili yake, hebu paza sauti yako kwa shangwe, kelele na vigelegele kwa Yesu. Shangilia jina la Yesu, piga kelele kwa Yesu, zidisha makofi kwa Yesu. Wa Yeriko, siku ya kwanza watesi wao waliona kama wamechanganyikiwa. Siku ya pili wanaona hawa wanazunguka tu kuta, siku ya pili wanapiga matarumbeta, wakaona kama haiko sawa. Siku ya tatu wanaona wanazunguka tu mji na wanazunguka wanapiga matarumbeta, wakahisi labda hao watu kuna kitu hakijakaa sawa. Siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, kuta zilipoanguka ndio wakajua ya kwamba lipo jambo. Paza kelele za shangwe mara tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kelele yako moja inaweza kukusababishia wokovu. Amen. Amen. Mshike jirani yako mkono, mwambie wewe ni mtu wa maana sana, mwambie wewe ni mtu wa thamani, mwambie karibu kwenye ibada, mwambie Yesu anakupenda na yuko hapa kwa ajili yako. Amen. Amen. Basi naomba niende kwenye matangazo yetu ya tarehe ya 5 ya mwezi wa 8, tarehe ya 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu, na tunaongozwa na kichwa kinachosema enendeni kwa hekima. Enendeni kwa hekima. Tangazo la kwanza, napenda sana kuwakaribisha Wakristo wote mliofika kwenye ibada hii takatifu, lakini pia tupende sana kuwakaribisha wageni wote ambao mmejumuika pamoja nasi kwenye ibada hii takatifu. Wageni walioleta vyeti vya safari ni hawa wafuatao. Mgeni wetu wa kwanza ni mwanetu wenyewe Pendo Ndagala kutoka kule Ikonya. Ni binti yetu mwimbaji wa kwaya vijana, alienda huko kuandikisha ndoa na sasa amerudi na anatarajia kufunga ndoa siku za usoni. Kwa kama yupo Pendo unaweza kusimama. Naona hayupo. Lakini mgeni wetu wa pili ni binti yetu mwingine pia, Oliver Cossack Mbeye kutoka usharika wa Lugoda kule Chimala, na yeye alikuwa ameenda pia kwa tendo la kuandikisha ndoa na sasa amerudi na siku za usoni anataraji kufunga ndoa. Kwa hiyo tunayo neema, tunaona wametuungisha kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na mgeni wetu wa tatu Oliver, sijui kama yupo kwenye ibada hii. Yuko wapi? Oh. Basi kama yupo atasimama. Lakini mgeni wetu wa tatu ni mama yetu Rusia Tweve kutoka usharika wa Igolo. Yeye amekuja kusalimia, kama yupo asimame. Naona hayupo. Basi ikiwa kuna wageni wengine ambao wamejumuika pamoja nasi lakini hawakubahatika kuja na vyeti vya safari, tuombe sana waweze kusimama mahali popote walipo. Hao ni watu muhimu ili kanisa lichukue nafasi nzuri ya kuwapokea. Karibuni wageni wetu mahali mlipo. Asante. Nimeona mtumishi wa Mungu pale, barikiwe. Naona watumishi wa Mungu kule nyuma. Mungu awabariki sana sana. Yes, namuona kaka Shadrack. Kaka Shadrack hakubahatika kuja na cheti cha safari yule kule nyuma, lakini amefikia pale Betheli na yeye ni mwenyeji wa Sumbawanga, lakini kwa sasa ametokea Dar es Salaam masomoni na ameona aweke kituo kidogo Tunduma kabla ya kurejea nyumbani Sumbawanga.
Kwa niombe kwa upendo mkuu kabisa tuwapokee wageni wetu hawa kwa mazito mengi mengi na yale matatu. Amen. Nilisema kama wapo na wengine. Okay, wengine siwaoni, lakini tunafurahi kuendelea kumwona dada yetu na mtumishi wa Mungu Luseke kutoka kule Ipinda. Tuko naye tena, na kumbuka miezi michache iliyopita ametoka kwenye mazishi ya baba yao mpendwa, lakini tunashukuru Mungu anawatia nguvu tena. Basi kwa wakati huu niendelee na matangazo mengine na Mungu awabariki. Lakini wageni wetu, tunapenda kutangaza ratiba yetu ya ibada za katikati ya juma na ibada zingine zote kama ifuatavyo. Ibada kwa wageni wetu, tunapenda kuwatangazia kuwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tuna ibada za Morning Glory zinazoanza saa 1 kamili, saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili, isipokuwa siku ya Jumatano ibada hizo zinasimama ili kupisha ibada nzuri ya wanawake. Kwa hiyo Jumatano pekee tunapumzika, lakini Alhamis na Ijumaa tunaendelea. Na kwa upekee tena juma hili nitakuwa na wageni, hivyo tunawakaribisha sana Wakristo wote kwa ajili ya ibada hizo za Morning Glory. Lakini siku ya Jumanne kuanzia saa 8 mpaka saa 10 tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi siku ya Jumanne, na Alhamis ni siku ya ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ibada hiyo inaanza saa 10 kamili na mara kadhaa imekuwa ikiambatana na matukio ya kisakramenti. Kwa hiyo kama upo mtu unatamani kubatiza mtoto, unataka kufunga ndoa, unataka kurudi kundini na mambo mengi yanayofanania na hayo, basi Alhamisi waweza kufanya utaratibu wa moja ya matukio yanayoweza kukugusa. Tunawakaribisha nyote katika ibada hizo zote nilizozitangaza. Zaidi kumbuka ibada zile za vijiji au za jumuiya kama ambavyo wengi wetu tumezoea kuziita. Kijiji cha Majengo A kuhudumia ibada na usafi wa kanisa utakuwa ukifanywa na kijiji cha Majengo B. Tupende sana kuwashukuru ndugu zetu kijiji cha Bethsaida kwa shughuli hii ya usafi ambayo mmekwenda. Matoleo yetu tayari umepita wenye ahadi na shukrani pamoja na zaka. Na ikumbukwe kuwa leo zaka ndio sadaka yetu maalum. Kwa hiyo tunaomba sana watumishi wa Mungu wa Kristo, kumbuka kuwa sadaka ya zaka leo ndio sadaka yetu maalum. Chombo cha shukrani na zaka kwa wakati ule wa baada ya mahubiri, chombo cha zaka kiupekee kitawekwa hapa na vyombo vile vingine viwili vitakuwepo hapo kwa ajili ya shukrani. Kwa tutafanya mambo yote mawili ili kukomboa wakati kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wewe uliye na zaka utakuja hapo moja kwa moja, unatoa shukrani yako, unakuja kwa ajili ya zaka. Lakini pia baada ya mambo yote, tuna jambo muhimu sana, na niombe kanisa ulibebe kipekee sana. Tuna jambo la kuziteka baraka kupitia ujenzi wa nyumba ya Mungu katika eneo la misioni ya Chitete. Na kwa upekee huo leo tunaona tuko na mgeni mahali hapa mbele yetu, ni baba yetu mpendwa Mchungaji Aito anayetunza kanisa la Mungu pale Chitete, mahali alikuwa mtumishi wa Mungu Oswald Sanga aliyeanzisha ujenzi wa boma, lakini sasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Aito anaenda kuhitimisha shughuli ile ya ujenzi pale Chitete. Na hivyo basi jimbo letu limempa ridhaa ya kutembelea sharika nyingi awezavyo ili kusaidika kupata fedha kwa ajili ya umaliziaji wa shughuli hiyo nyeti. Tunaomba watu wa Mungu mlibebe kwa upekee. Idadi ya Wakristo iliyoko kule haiwezi kufanya kazi hiyo, atakuwa na muda mzuri wa kuelezea, lakini baada ya mambo yote tutakuwa na chombo hicho. Leo watakuwepo pale Msangano. Msangano kuna shughuli kubwa ya harambee kwa ajili ya ujenzi mahali pale. Kwa hiyo tuwaombee kwa Mungu kwamba Mungu awapeleka awarudishe salama, lakini zaidi tukiliombea tukio lenyewe la harambee kwamba Mungu maalum juma lijalo, na tunaomba Wakristo wote muendelee kujiandaa.
kwa maana ya kuomba Mungu juu ya yale ambayo ungelipenda kuyapeleka mbele za Mungu. Lakini pia siku hiyo itakuwa ni siku ya ibada ya meza ya Bwana. Itakuwa ni siku ya ibada ya meza ya Bwana. Kwa hiyo Wakristo washiriki mnaombwa kujiandaa. Pamoja na matangazo yote yahusuyo sadaka, tunaendelea kuwakaribisha Wakristo kuendelea kuleta mavuno kwa wale ambao mlikuwa bado hamjakamilisha. Kwa hiyo milango iko wazi, tunaendelea kupokea mavuno, na Mungu akubariki wewe ambaye pengine hukupata nafasi ya kuleta katika siku zilizokuwa zimetangazwa, lakini bado nafasi ingaliko, waweza kuja bado kwa ajili ya jambo hilo. Kwa mara ya kwanza tunapenda kutangaza ndoa kati ya ndugu Petro Samuel Kaminyoge wa Ikonya Mbozi na Bi Pendo Ndagala wa Tunduma itakayofungwa tarehe ya 21 mwezi wa 8 mwaka 2024 huko Ikonya Mbozi. Huyu Pendo ni mwimbaji wa vijana. Lakini pia kwa mara ya kwanza tunapenda kutangaza ndoa kati ya ndugu Fred Samuel Martin na Bi Hawa Ali Lugendo wa Tunduma. Ali Hawa Lugendo ni wa Tunduma, Fred Samuel Martin ni wa Dodoma. Ndoa yao itakayofungwa tarehe ya 25 ya mwezi wa 8 2024 huko Kanisa Kuu Dodoma. Kwa mara ya kwanza pia tunapenda kutangaza ndoa kati ya ndugu Kornelio D. Ngajilo na Bi Oliver Kosam Simbeye wa Tunduma itakayofungwa tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 huko Chimala, usharika wa Lugoda. Kamati ya fedha inaomba kukutana na viongozi wa kwaya zote siku ya Ijumaa na muda ni saa 8 kamili mchana. Kwa hiyo viongozi wa kwaya zote katika ujumla wenu mnaomba siku ya Ijumaa kukutana na kamati ya fedha, na mahali pa kukutanika ni hapa ndani. Muda ni saa 8 kamili. Yaani wewe kama unajijua ni kiongozi kwenye nafasi yoyote ile ndani ya kwaya, uwe ni kiongozi wa miradi, uwe ni kiongozi wa nidhamu, mwenyekiti, katibu, mwalimu, wote viongozi kwa ujumla wenu mnaomba kukutana na kamati ya fedha Ijumaa saa 8 kamili mchana. Tarehe 25 itakuwa ni siku ya sikukuu ya vijana kwenye ushirika wetu, na vijana wanaendelea kuwaomba vijana kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu hiyo na kuielekea sikukuu hiyo. Basi kutakuwa na michango ya kiasi cha shilingi 10,000 kwa kila kijana na Mkristo mwingine yoyote ambaye ataona umuhimu wa kusapoti sikukuu hiyo ya vijana. Lakini kiupekee, kadri siku zinavyoenda, vijana watatuambia siku mojawapo ni nini wanataraji kukifanya kupitia sikukuu, ama siku ile ile ya sikukuu yenyewe wataweza kutueleza nini wanataraji kukifanya. Hata wewe unayetoa hii fedha, basi utoe ukijua kwamba liko jambo kubwa vijana wetu wanaliandaa kwa ajili ya kanisa. Na kwa sababu hiyo na maandalizi kuendelea kupamba moto, mara tu baada ya ibada hii vijana wote mnaomba kuonana hapo nje, na mahali ni pale kwenye ukumbi wetu wa Luther Hall. Kwa hiyo vijana wote mtaomba kuwepo pale kukutana na viongozi. Na saa 7 kamili, kwa sababu ya kuendelea na maandalizi, viongozi wote wa vijana mtakuwa mnakutana pia pale jukwaani kwa ajili ya kuendelea na kikao cha viongozi. Lakini pia leo mara tu baada ya ibada hii kumalizika, wanaume wote ambao ni wakina baba, yani walioko kwenye ndoa, na hata kama ulikuwa kwenye ndoa lakini ndoa pengine imepata shida, mko pamoja na mwenzi wako, basi tunaomba pia kukutana. Na sisi tutakutana pale ukumbini, tukiwahi vijana watakaa juani, sisi tutakaa kivulini.
Kwa sababu sisi ndio kina baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mazingira ni yale yale ya kukutania, sisi tutakaa upande huu na wengine upande mwingine. Kwa hiyo tunaomba wanaume wote wenye sifa ya ubaba tukutane mara tu baada ya ibada hii kumalizika. Na katika hilo pia tutangaze kuwa saa 1 kamili mpaka saa 2 ile ibada yetu nzuri kina baba itakuwa inaendelea. Tuwakaribishe kina baba wote. Hii ni ibada ya kwetu wote na Mungu atawabariki sana. Mahudhurio ya Jumapili hatuna.
Unikumbuke mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya Bwana. Nataka tuimbe sisi huku. Oh Baba, ni maombi yangu, unikumbuke mbingu zikijaa. Ongeza sauti yako, haitoshi. Iwe o Baba, ni maombi yangu, unikumbuke mbingu zikijaa, mbingu zikijaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke mbingu zikijaa, zikijaa, haleluya, iwe. Sema Baba, ni maombi yangu, ni maombi yangu, unikumbuke mbingu zikijaa, Baba, ni maombi yangu, unikumbuke, unikumbuke mbingu zikijaa, zikijaa, haleluya, Baba, ni sala yako, ni sala yako, unikumbuke, unikumbuke mbingu zikijaa, zikijaa, haleluya, haleluya, haleluya. Mbingu zikijaa, zikijaa, haleluya, haleluya, haleluya. Weka mikono juu namna hii kwa Yesu.
Oh, haleluya.
Amen. Na tuombe. Tunakushukuru Jehova Mungu wetu wa mbinguni. Tumesimama mbele ya madhabahu yako Jehova. Tunahitaji tusikie neno lako. Tunahitaji tusikie sauti yako Mungu ikisema na mioyo yetu Bwana. Watoto wako wamesimama mbele yako, wanahitaji useme nao Jehova. Neno lako kwao ni tumaini. Neno lako Mungu ni faraja. Neno lako Bwana ni njia na uzima. Yesu, sema nasi Baba, tuko tayari. Tusaidie Roho Mtakatifu, masikio yetu kiroho ya kusikia Mungu, ili Jehova ndani ya mioyo yetu ukaweke makao, ukakae, ukafanye maendeleo. Yesu, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Na wapendwa tuseme amen. Neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ule mlango wa 5 mstari ni ule wa 8 hadi ule wa 14. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 5 mstari wake ni ule wa 8 hadi ule wa 14. Nami nitawatangulia maneno Mungu anasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na ukweli, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena, lakini yote yaliyonenwa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usingiziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Wapendwa watu wa Mungu, tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo mwanzoni alijulikana kwa jina la Sauli, na alizaliwa katika nchi moja inaitwa Tarso, na baadaye alienda kuishi Jerusalem, ila asili yake ni Myahudi. Alijifunza sheria ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi chini ya mwalimu wake anaitwa Gamalieli. Matendo ya Mitume mle mlango 22 mstari wa 3 utaona habari hizi. Kwa hiyo kutokana na kujifunza kwake huyu Sauli sasa wakati ule alijifunza sheria ya dini ya Kiyahudi, sheria ambayo inapingana na Kristo na Yesu na mafundisho ya Yesu, chini ya huyu Gamalieli Mfarisayo. Na tunakumbuka wapendwa watu wa Mungu, Wafarisayo walikuwa watu ambao wanapingana na mafundisho ya Yesu, hawakumkubali Yesu kabisa, na wakasema huyu siye Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni wao waliochochea habari ya Yesu kuuawa na kusulubiwa. Kwa hiyo kutokana na kujifunza kwake sheria hii ya dini ya Kiyahudi chini ya mwalimu wake huyu, Sauli huyu sasa alikuwa mtu ambaye amependa ile sheria na alikuwa ameilinda, na alitumika kama chombo kwa Mafarisayo kuwakamata na kuwafunga Wakristo au wanafunzi wa Yesu. Sasa siku moja alipanga safari ya kwenda Dameski. Katika Matendo ya Mitume ile mlango wa 9 pale, alienda Dameski kwa lengo moja tu ya kuwakamata wanafunzi wa Yesu.
Sasa njiani anapopita alipata ajali, alitokewa na Yesu, ndipo akagundua kumbe Yesu yuko hai. Akajua kabisa Yesu ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo huyu Sauli wakati ule akasema, Yesu huyu ninyi mnamwabudu kwanza amelaaniwa. Wayahudi au Mafarisayo waliamini kwamba aliyetundikwa msalabani amelaaniwa kwa laana Mungu, hafai kabisa kusikika na hafai huyu mtu aonekane kabisa na mafundisho yake yasimame kwa jamii yao. Walikuwa wanapinga. Kwa hiyo wakati sasa huyu Sauli anaenda Dameski, alikutana na ajali, akakutana na Yesu. Yesu yule ambaye alisulubiwa akafufuka, akamshuhudia akimwona, akamwambia Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani Bwana? Akasema, ni mimi Yesu ambaye unaniuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka tukio hilo sasa, huyu Sauli baada ya tukio hiyo alipata shida sana, na baadaye hakuwa anaona vizuri. Maandiko yanasema hivyo, alikuwa kipofu mpaka wakamfanyia mahuduma watu wanafunzi wa Yesu. Baadaye akapata kuona, ndipo akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo baada tu kumpokea Yesu ndipo akaitwa Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Paulo alitumia ile hasira aliyokuwa analinda dini ile, sheria ile ya Kiyahudi, akaipeleka hasira ile, akaipeleka uzalendo ule kwenye kutangaza Injili. Alikuwa anatangaza Injili pasipo kuogopa. Alikuwa hajali kitu chochote, hajali sheria ya nchi yote. Alikuwa anapita kwenye mataifa akimtangaza Kristo. Alifungua makanisa mbalimbali, na Efeso ni kanisa lake la kwanza alilofungua wakati katika ziara yake ya kufungua na kumtangaza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujali kuuawa, hakujali kufungwa, hakujali matishio aina yote. Yeye aliangalia Kristo, alimtangaza Kristo. Vile ambavyo alivyolinda sheria ile, ndivyo ambavyo alivyolinda Injili, akaihubiri sehemu mbalimbali. Na katika sehemu hii tuliyosoma hapa ni maelekezo akitoa kwa kanisa lake la Efeso, akiwatia moyo, akiwaambia ya kwamba watu wa Efeso, mmekuwa nuru. Nilipokuja nikawafundisha habari ya Yesu Kristo na mmempokea Kristo. Sasa huyu Kristo ndiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia Kristo ndiyo nuru. Huyu ndiyo nuru ambayo ninyi mtaki muangaze mataifa. Wale wenzenu ambao wa Efeso wenzenu wanahitaji waone nuru hii, wanahitaji wamwone Yesu kupitia ninyi. Ninyi simameni, hiyo nuru msizime, bali mkaangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mlango wa 8 anasema hivi, zamani mlikuwa giza na sasa mmekuwa nuru. Zamani mlikuwa mkuabudu miungu na sasa mnamwabudu Kristo. Zamani mlikuwa washirikina na sasa mmeacha ushirikina, mmekuja kwa Kristo. Paulo anawaambia watu wa Efeso ya kwamba sasa hakuna giza kwenu, ninyi mmekuwa nuru. Hii nuru mkaiangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ule mstari wa 9 anasema, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki. Anawaambia watu wa Efeso kwamba tunda la nuru ni wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki. Tunda la nuru ni ukweli. Maana yake Yesu huyo ule mbeba, huyu Kristo ule mkubali ndani ya maisha yako, yeye ni nuru, na matokeo ya nuru hiyo ni wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, tunamtangaza, ni kweli kabisa tumempokea Kristo kuwa ni nuru ya maisha yetu, kuwa ni nuru ya maisha yetu. Maana yake ni kwamba maisha yale ya zamani tumeshayaacha tayari. Tayari tupo kwenye maisha ya nuru. Giza tumeshaacha. Maana yake giza ni maisha yale ambayo hayampendezi Kristo.
Maisha yanayompendeza shetani, maisha yanayomtukuza shetani, maisha yanayomfanya, matendo yanayomfanya shetani awe anajitukuza ni matendo ya giza, matendo ambayo hayafai mbele za Mungu, ni machukizo. Sasa baada ya kumpokea Kristo, sisi hatupo huko tena, matendo yetu yamebadilika, tumekuwa matendo ya nuru. Inatakiwa tuwe wema, tuwe wema. Tunda la nuru ni wema, tunda la nuru ni wema. Wema ni matendo mazuri, wapendwa watu wa Mungu. Tukiwa na Kristo ni tumebeba matendo, tunamtangaza Kristo kwa matendo, hatumtangazi Kristo kwa maneno. Hatusemi kwamba tumemwamini Yesu pasipo mataifa, pasipo watu kuona matendo yetu yawe tofauti na wao. Kama wao wanaabudu miungu, sisi sasa hatuabudu miungu, sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Kama wao walikuwa wanaishi kwenye maisha ya hofu, maisha ya kuogopa, hapana, sisi hatupo kule, tumeshatoka kule, tupo na Yesu ambaye ni shujaa aliyeshinda mauti msalabani. Hata siku ile Sauli alishangaa kumwona Yesu, alishangaa akasema, kumbe ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ni matendo. Tukisema Yesu tumpokea, lazima mataifa waone matendo yetu, hasiwe yanafanana na kwao. Paulo anawaambia watu wa Efeso kwamba matendo yenu yasifanane na wale. Anawatenga moja kwa moja kwamba ninyi ni tofauti, ninyi sio wale. Na anaendelea pia sehemu nyingine sasa, msishirikiane. Ule mstari wa 11 anasema msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazini kwako mtumikie Yesu. Kazini kwako watu waone matendo ya Yesu, watu waone upendo, kwamba Kristo ana upendo tayari ameshatuambukiza matendo ya upendo. Watu waone kwamba wewe ni wa Kristo, usifanane na wale wa mataifa, watashindwa kukutofautisha. Nuru yako itazima, utakuwa sasa kwenye maisha yale ya zamani ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe mfano moja. Ndugu zangu, unachopanda ina matokeo yake. Upandacho ndicho utakachovuna. Kuna baba mmoja, watoto wawili wa kike walikuwa ni wadogo sana. Sasa mtoto mmoja wapo kati ya hao ni mtoto, kwao maisha yalikuwa ni mazuri sana, wana kila kitu. Na huyu mtoto mwingine sasa wa pili, kwao maisha yao kama mnavyofahamu yako chini, uchumi wao hauko vizuri. Sasa hawa watoto wamependana sana toka utoto, walikuwa wanacheza pamoja, walikuwa wanacheza pamoja. Lakini katika haya kushirikiana, wale wazazi wa upande ule mtoto ambao kwao wako vizuri, walikuwa hawapendi sana mtoto wao aweze kushirikiana huyu mtoto mwingine, mtoto wa maskini huyu, walikuwa hawapendi kabisa. Akija yule mtoto anapenda kucheza na yule mtoto rafiki yake, anamwambia baba, mimi napenda kucheza na rafiki yangu yule, mimi nampenda rafiki yangu yule, mimi naona ni vema nikienda kucheza uniruhusu nikacheze na rafiki yangu yule, ninafurahia kabisa kucheza. Hata wakiwa shuleni, maana walikuwa wanasoma kwa pamoja, wanakaa kwa pamoja, dawati yao ilikuwa ni moja, wanasoma kwa pamoja kwa kupendana. Wakawa wamekuwa kwa hali kwa staili hiyo, wakaendelea kukua kukua kukua, wakaendelea kusoma primary, wakasogea secondary, baadaye wakafika vyuo. Lakini yule mtoto akija kwa huyu mtoto ambao kwao wana uwezo, wanafunga geti, wanasema hapana, usishirikiane, hapana, usishirikiane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale watoto baadaye walipofika vyuo vikuu, walienda kwa pamoja vyuo vikuu, wakaendelea kusoma kwa pamoja, wakaendelea kusoma kwa pamoja kwa kushirikiana kama kawaida. Lakini huyu mtoto wa maskini Wakifunga geti anarudi kwao, mara pengine anafungiwa geti, mara pengine anafukuzwa. Sasa siku moja huyu mtoto ambao kwao ni maskini alikuwa na akili kubwa sana kumzidi huyu mwenzake. Sasa wakiwa shuleni wanasaidiana, anaenda kumsaidia mwenzake kumwinua, kumwinua, wanaenda wanasonga mbele. Sasa siku moja huyu mwingine alisomea habari, huyu mtoto wa maskini alisomea habari ya udaktari, alikuwa daktari, alisomea daktari, na huyu mwingine alisomea sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza vyuo, yule mtoto Mungu alimjalia huyu mtoto maskini, Mungu akampa nafasi, akapata scholarship, akaenda kusoma India kule mambo ya daktari, akafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo kule India, serikali ya India ilimuomba, ikaiomba serikali ya Tanzania kwamba tunamuomba huyu kwa muda, lakini tutamrudisha, tunamuomba atutumikie kwa muda kidogo katika nchi yetu, maana tumeona huduma yake ni nzuri sana. Kwa hiyo viongozi wakakubaliana kabisa. Kwa hiyo yule binti akapata kazi kule India, akaendelea kufanya kazi kama daktari bingwa kule India. Lakini upande wa pili, huyu mwingine alikuwa alipomaliza chuo akawa ni wakili wa kawaida, anasaidia jamii kwenye mambo ya kesi na nini, habari kwa habari ya sheria. Sasa siku moja huyu baba sasa, ambao kwao ni tajiri na mtoto wake ni mwanasheria, aliumwa sana, akapatwa na magonjwa ya moyo, alihangaika katika mahospitali ya hapa nchini, akahangaika mno, na mwisho siku madaktari walimpa rufaa aende India. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, upandacho ndicho utakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Sasa anafika India, anamkuta yule mtoto ambaye alikuwa rafiki na mtoto wake ni daktari bingwa, ndiyo alimpokea. Alimpokea kwa moyo mzuri sana, akamhudumia vizuri, na baadaye baba pia akamtambua ile baba alikuwa mgonjwa kwamba huyu kumbe binti alikuwa rafiki na mtoto wake, binti yake. Kwa kweli aliumia ndani ya moyo wake, alisikitika mno, akasema ni kwa nini nilikufanyia wakati ule ubaya wote ule, nilikuwa nakufukuza, nilikuwa nakutenga na mtoto wangu, kumbe Mungu amekuinua leo hii, umekuwa msaada, unanihudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule binti alimhudumia vizuri sana, alimhudumia, na mwisho wa siku ile baba alipona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopona akarejea nchini, akawa anashuhudia kwamba jamani, upandacho utakachovuna ndicho utakachovuna. Binti huyu nilimtendea ubaya, alienda mpaka kwa wazazi wake kuomba msamaha, kupiga magoti, akasema jamani, mnisamehe, nilimtendea mtoto ubaya, kumbe Mungu alikuwa na makusudi makubwa sana. Mungu alimwandaa kwa ajili ya kuniponya, kwa ajili ya kunihudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, unakachopanda ndicho utakachovuna, wapendwa. Tuache kumumunya maneno. Ukweli lazima tuseme. Ukiwa unapanda matendo yako kama hayako vizuri, unawatendea wale watu ambao wako chini yako, unawatendea majirani yako ubaya, unawatendea watoto wako ubaya, unawatendea, ni kweli watu wako chini yako, wewe una cheo kikubwa, ni kweli kabisa. Naomba uwatendee vizuri, matendo yako yakaangaze, yawe nuru, ili wale watu wakamjue Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yetu yakamtangaze Kristo. Tukimtangaza Kristo tutavuna, tutaona matokeo yake. Maisha yako yatabarikiwa, utakuwa mtu tofauti, utakuwa mtu tofauti, hautafanana na mtu aina yote. Yesu Kristo leo anatukumbusha, wapendwa watu wa Mungu, ya kwamba tayari sisi hatupo kwenye maisha zamani, tupo kwenye maisha mapya ndani ya Kristo.
Yesu ndio nuru hii, tukamtangaze kwa mataifa. Matendo tunatangaza kwa matendo. Matendo yetu yakafanana na Kristo. Matendo yetu yakamtangaze Kristo. Matendo yetu yakamtukuze Kristo. Ukiwa kwenye biashara yako, wahudumie watu vizuri. Ukiwa ofisini, wahudumie watu vizuri. Wapende hata wale ambao ni wakorofi, wahudumie vizuri. Watu utakuwa tofauti, hautalingana na mtu aina yote. Hata wakija wateja wakatasema, jamani, nenda kwa duka la mtumishi moja, nenda kwa fulani, nenda kachukue kitu kwa fulani. Hata kama una bei kubwa, watakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio nuru. Paulo anaambia matendo yenu. Ukisoma Yakobo mlango wa 2 mstari ni ule 17, anasema imani bila matendo imekufa. Yesu bila matendo, huyu Yesu hafanyi kazi. Huwezi ukajiita wewe na nuru lakini matendo yako ni ya giza. Haiwezekani. Upo kwa Kristo kimwili, lakini kiroho upo kwa shetani. Unaenda kwa uganga wa kienyeji, unaloga watu, unatukana watu. Hakika imani hiyo haipo, umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru hii iangaze kwenye maisha yetu. Huyu Kristo ni nuru, aangaze kwenye maisha yetu, aangaze kwenye biashara zetu, aangaze kwa ofisini kwetu, kazini kwetu, mataifa watu tofautishe, wasije wakasema kwamba hawa hawana tofauti. Wakikaa mataifa kwenye umbea, we umo umo umo. Wakikaa kutukana watu, katende haki na mkaseme ukweli. Ukweli na haki kasimame kwetu. Ndipo Paulo anawaambia, na anawaambia msishirikiane. Jamani, sio kila kitu tunashirikiana. Kuna wakati mambo mengine tunaingia kwenye mambo ya giza pasipo sikujua. Hapana, kuna jambo la kushirikiana, lakini sio kila kitu tunaweza tukashirikiana na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kule misioni kwangu nawaambia Wakristo wangu wapendwa, maana unambatiza mtoto ana hirizi, unamwambia Bwana, hii hirizi umetoa wapi? Anasema mchungaji, hirizi baba yake alimvalisha. Sasa unapombatiza unalitoa, unatupa pale. Baadaye ukishamaliza kumbatiza anakuja, baba mchungaji, unajua baba, kile kale kitu umekitupa wapi? Nikirudi bila kitu nitapigwa baba mchungaji. Naomba tu unionyeshe sehemu umetupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawaelewi. Kuna wengine wanashiriki, yani wapenda watu wa Mungu, misioni ni misioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeshamjua Kristo. Tumeshamjua, tumeshajua hii nuru, tukatangaza hii nuru, wapendwa watu wa Mungu. Mungu atukumbusha sisi ni wa nuru. Usije unaishi maisha ya zamani ya giza, lakini unakuja maisha ya nuru. Lazima matendo yatakukataa. Utakataliwa tu. Ingia moja kwa moja. Ingia moja kwa moja kwa miguu miwili ndani ya huyu Kristo ambaye ni nuru ya maisha yetu, ili mataifa waje kwa Yesu. Na lengo la Paulo anapowaambia watu hawa wa Efeso ya kwamba nini tayari imeshakuwa nuru, lengo lake ni kwamba ili wale wengine wa Efeso wengine wakisha waona wenzao pia wana nuru ile, wanatembea na Kristo, matendo yao yamebadilika, wamekuwa watakatifu, wametenga, wameacha dhambi, ili wale wavutwe na wale waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumemjua Yesu, matendo yetu yakatangaze Kristo, ili wale ambao hawamjui Kristo waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote pale matendo yetu yakamtangaze Kristo. Usije ukasema mimi hapa hawanioni, Yesu anakuona. Usije ukasema niko Dar es Salaam, hata nikinywa pombe mchungaji wangu hayupo, Mungu anakuona. Usije ukasema niko kijijini, ngoja nienda kwa ganga kienyeji, Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru yetu ya ngazi, ili mataifa, ili watu wale ambao hawamjui Kristo waje kwa Kristo.
Sisi kwa pamoja tuende mbinguni ambapo Yesu ametuandalia makao. Lengo letu ni kwenda mbinguni, wapendwa watu wa Mungu. Tuishi maisha matakatifu. Nuru ni kuishi maisha matakatifu, ni kuacha maisha kuishi maisha ya dhambi yanayomchukiza Bwana, yanayomchukiza Mungu. Tuingie moja kwa moja kwenye maisha matakatifu ambayo Mungu anakubali, ili sisi siku moja tupate tiketi ya kuingia katika ufalme wa Mungu ambao Kristo ameandaa kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na alibariki neno lake hili likazae matunda kwenye maisha yetu, likazae matunda kwenye mioyo yetu, kazini kwako, neno hili likazae matunda, ubadilike kabisa, watu waone kwamba wewe sio wa jana, wewe ni wa leo, umekuwa mpya, nuru inaangaza, na wao wanaona nuru, wanaona matendo mazuri yanayomtukuza Kristo, wanaona matendo mazuri yanayomwinua Yesu, wanaona matendo mazuri ambayo Mungu anatawala na anaweka ufalme wake ndani yako, ndani ya familia yako, ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yako, ofisini kwako. Utakuwa tofauti, hautakuwa wa zamani, utakuwa wa sasa, na Mungu atakubariki na hata kuacha. Amen. Na tumshukuru Mungu. Takatifu Jehova, tumesikia neno lako. Mungu wa mbinguni, umetufanya tuwe nuru, mataifa waone nuru hii. Nuru ni Kristo, nuru ni wewe Bwana, ukasimame kwenye maisha yetu, ili kweli kabisa Bwana ukaangaze, matendo yetu yakabadilike, matendo yetu Yesu yakabadilike, yaendane na matendo yako Jehova, yaendane na matendo yako Mungu. Hata Mungu tukazae wema, wema ukae kwenye maisha yetu, jamii waone wema huu ambao Kristo umewachia kwenye maisha yetu, ambao Kristo umeachia kwenye mioyo yetu, watu wakauone ili waje kwako kupitia nuru hii ambayo Kristo tumepokea kwako. Tunakuomba tusaidie, msaidie mtoto wako yule aliyesikia neno lako Jehova Mungu wa mbinguni. Maneno yako Mungu yakazae matunda kwenye maisha yake, yakazae matunda kwenye moyo wake, yakazae matunda kwenye biashara yake, yakazae matunda popote pale Yesu alipo Jehova, ili Mungu ukatukuzwe, ukatukuzwe ndani yetu, na sisi Mungu tukaone neema yako. Katika jina la Yesu tunaomba yote, amen.
Mungu kwa neema yake aliyotupa siku ya leo kuwepo nyumbani mwake na kusikiliza maneno yake matakatifu ambayo yana uzima kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Asante mtumishi wa Mungu kwa huduma njema ambayo Mungu amekupa ulitumikie kanisa lake. Mungu akaendelee kukuomba. Sasa wakati huu tulifanye jambo hili hapa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tulifanya, baada ya hili tutayafanya hayo ambayo yatafuata. Zaka, shukrani. Kwa nafasi hii niombe chombo kiandaliwe kwa ajili ya changizo la kujenga misioni yetu pale Chitete.
Ya Bwana kule Chitete. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asiwapungukie pale alipotoa wapendwa watu wa Mungu. Awajazie maradufu na muendelee na moyo huu huu. Mungu asiwapungukie. Amina. Asante sana. Asante sana.
Lakini hapo baadaye tutakuwa na baadhi ya vitu fulani kwa ajili ya kuuza. Ndivyo mchungaji. Baadaye nafikiri tutavifanya hata pale nje, itakuwa njema zaidi kwa ajili ya ujenzi wa pale Chitete.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sasa tunakwenda kwenye sadaka zetu ambayo ni sadaka maalum ya zaka, lakini pia na shukrani. Hiki chombo hapa mbele ni kwa ajili ya sadaka ya zaka ambayo ni sadaka yetu maalum kwa siku. Karibu tuombee matoleo. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako ambazo Mungu umetukirimia sisi watoto wako kutupa neema ya kuwa na siku ya leo. Baba, katika jina lako tunakushukuru kwa matendo makuu hata kwa ajili ya wapendwa wako ambao Mungu umewaleta katika madhabahu yako hii wapate kukutolea matoleo yako ili Mungu yakapate kujenga ufalme wako hapa duniani. Baba, katika jina lako Yesu tukiomba haya kupitia jina lako takatifu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Twaiombea na serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani na situishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu. Tusipatwe na mabaya. Tuwaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana nyinyi nyote mnayemtegemea Bwana katika.
Katika maisha yenu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinue uso wake na kukupe amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.